Tutaonana tena Simba, tutaonana tena Simba, tutaonana tena Simba.
Hawa ni mashabiki ambao wamefunga safari kutoka mtaani kuja hapa kuwajuza tu watu kwamba wamemuua mnyama. E bana, mambo vipi mzee?
Aisee, safi mzee mwenyewe.
Mliwaza nini mzee? Mliwaza nini?
Yaani kwa vibe tulilokuwa nalo na maneno ya hawa au tuseme marehemu alikuwa na maneno mengi, ndicho kimemponza. Baada ya kufanya mazoezi, baadaye wakaanza maneno fulani hivi yale ya kejeli. Sasa tukwambia Pilagamondi linakuja. Umeelewa? Pilagamondi linakuja. Jana kidogo tu akaingia kwenye mfumo wa Gamondi. Walipigwa kama ngoma.
Wamekufa tena. Mambo vipi mzee wako?
Safi, niambie.
Safi, jina lako nani?
Jina langu Mjamaika, mwana Simba kindaki, lia lia ndo mimi. Devi Simba ndo jina langu.
Sasa wewe hapa una jezi zenye rangi mbili, huku Simba huku Yanga, unamaanishaje?
Kanivalisha makambo.
Makambo vipi mzee?
Mambo poa.
Safi, wenyewe mnapatikana wapi?
Sinapatikana sehemu za CDT hapo.
CDT.
CDT.
Sasa nani alitoa wazo mkatengeneza jeneza la kumtembeza Simba na mnampeleka wapi? Ili jeneza mnaenda kumzika wapi?
Aliyetoa wazo ni Mjamaika.
Mjamaika.
Alisema anatoa wazo atengeze jeneza la Yanga. Na mimi nikamwambia ina shida. Kesho yake ambaye ndio leo. Na mimi nikasema hivi basi na mimi nitatengeneza jeneza langu la Simba.
Kwa kafa yeye.
Amekufa yeye. Hapa nimemvalisha hivi. Hapa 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 nataka nibadilishe. Mimi upande wangu. Hapa hivi anaumia maumivu hapa.
Anabaki na maumivu.
Anaumia maumivu. Japokuwa si unaelewa tena.
Hapa mlikuwa mnaelekea wapi sasa na hili jeneza?
Hapa tunazunguka tu mtaani, tumekuja hapa.
Chimbi. Mimi huu jamaa yangu hakuna yoyote hapa Kahama wa kunivalisha jezi ya Yanga. Namshukuru, nampenda. Damu zimeendana.
Jana mlikufa, mlikufa kiume.
Niko hai.
Simba waliuawa, Simba waliuawa.
Hayupo Simba aliyekufa.
Okay, mmepigwa tano.
Hatujapigwa.
Tarehe 5.
Mmefungwa tano.
Wameongoza, aliyefungwa Babu Seya na mziki ukaendelea.
Mziki
tumepoteza.
Mmepoteza. Hamkufungwa, mlipoteza.
Aliyefungwa Babu Seya na mziki ukaendelea.
Mziki ukaendelea.
Sisi tumepoteza mchezo na ilikuwa inatakiwa tupoteze mchezo goli 3 nilikuwa nimeahidi mimi, lakini sema Mwenyezi Mungu yuko upande wa huyu. Kaongeza 3.
Unaionaje Yanga msimu huu kwa namna ilivyo?
Yanga kuanzia sasa hivi msimu unaokuja naipa 5 kama ilivyopiga goli 5. Subiri basi, naipa 5 kama ilivyopiga goli 5. Na yani namkaribisha Al Ahly klabu bingwa. Anakula 3 hapa nyumbani, kule kwao nampiga 2, tutamaliza mchezo.
Jana mliwazidi wapi Yanga? Amini Simba mliwazidi wapi?
Simba kwenye kiungo. Kwenye kiungo.
Uchawi. Uchawi.
Mliwazidi uchawi.
Uwe wametuzidi uchawi. Uchawi sio mpira.
Hivi wana Yanga bwana. Sogea hapa bwana, sogea hapa bwana. Jana mliwazidi wapi hawa?
Mimi nadhani Simba bado na mapungufu mengi kuanzia safu ya kiungo ukija hadi sehemu ya goalkeeping. Yaani wao wangeendelea tu kumwamini nani Al-Salim kidogo wangepunguza idadi. Kwa sababu ukiangalia Aishi Manula hajacheza hata mechi ya kirafiki yoyote ile, si ndio? Kwa alikuwa bado hajawa fitness hivyo.
Kwa mwalimu aliwahujumu au?
Mwalimu hatufai. Yaani mwalimu hatufai, atoke, atuachie na Simba yetu sisi. Atoke. Mtu ana miezi 10 yuko majeruhi, unakuja kumweka kwenye dabi. Nani anaumia?
Naumia nyinyi.
Sasa
kwani natoke?
Atoke kwa sababu Manula hajadaka hata mechi moja. Dogo kakuaminia kadaka mikwaju ya penalti 4, kadaka dabi ya kwanza hajaruhusu goli. Dabi hii unashindwa kumpango na mpanga yule Manula.
Kwa mwalimu kawahujumu.
Katuhujumu mwalimu. Tena sana, si unajua, tena sana. Ankola tena sana, si unajua. Tena
Ebana, Konde Boy, mambo vipi?
Kama sha.
Wewe ni Yanga bana kumbe?
Mimi damdamu kabisa.
Yanga damdamu. Bana msela wako Mjamaika hapa kazi. Kuisha habari kabisa.
Hana neno, yani amepasuka.
Amepasuka.
Jana kaja na jeneza la Yanga kaliweka pale stendi. Ananiambia mimi nipige nalo picha, nikamwambia wewe humu mtazikwa wewe mwenyewe. Na amezikwa kweli.
Na amezikwa.
Kapasuka.
Na yeye ndo kabeba jeneza.
Yule Pacome achana naye, sio mtu mzuri.
Tatizo Sio bwana.
hatari sana. Nikabeba timu nzima ya Yanga.
Sasa
Bana, hawa ni mashabiki kutoka CDT ambao hawa ni mchanganyiko, kuna wana Simba lakini pia kuna wana Yanga, na ukumbuke kwamba Simba na Yanga ni watani. Kwa hapa utani unavyoona huyu mwamba alikuwa ni shabiki wa Simba na aitengeneza jeneza ni mpaka kesho.
Sio alikuwa ni mshabiki wa Simba
Kanda ya Ziwa huyu. Kadi unayo lakini kadi unayo.
Yani na Mimi nalipia 23,000 kila mwisho wa mwezi nalipia 23,000.
Unalipia kila mwisho Unalipa 23. Sasa huyu jamaa
Mpinzani wangu mimi yupo Sada Yanga Mwanza, hapa sina mpinzani.
Kwa hiyo hawa sio washindani wako.
Hamna huyo.
Bana, huyu mwamba alitengeneza jeneza kwa ajili ya Yanga, lakini mambo yamegeuka ikawa upande wake. Nyuma ya kamera ni Dibash, mimi ni Philip Chimi, ni Gold TV.